Tume inatia hatiani wananchi kwa kubadili malalamiko yao halali kuwa vurugu zilizopangwa. Yaani tume inaeleza vyanzo vya kile kilichotokea. Katika kile ambacho wanakiita ni vyanzo, wanataja mambo matano makubwa sana. Wanataja matukio ya utekwaji wa raia, malalamiko juu ya kutoshughulikiwa kwa mifumo ya uchaguzi kwa maana ya haki ya raia kuchagua viongozi wao. Wanataja malalamiko ya kutobadilishwa kwa katiba ya nchi hii na mambo mengi sana basic, na kwamba haya ndio ambayo yamekuwa ndio vyanzo vya kile kilichotokea. Lakini tume ghafla inakwenda kutaja kwamba inakwenda kuwashushia lawama hao walioandamana na kuwaita watia vurugu. Yaani una basics, una vyanzo ambavyo ni bora, vyanzo ambavyo ni logical, lakini wanaporeact wanaitwa watia fujo. Tume inawaita waandamanaji ni watu waliokuwa wamebeba silaha. Unajiuliza, tume haina ripoti ya silaha gani zimekamatwa. Yaani watu wale waliokamatwa, kama walikuwa na bunduki, basi bunduki kiasi gani zimekamatwa na aina zipi za silaha ambazo zilikamatwa. Badala yake inawaweka kwenye accusation side, watu waliouawa, watu waliojeruhiwa, jambo ambalo sisi tunaona kwamba linatia doa kubwa sana ya dhamira hasa ya kuundwa kwa tume hii. Lakini jambo la pili, tume inapuuza dhulma ya uchaguzi kuwa chanzo kikuu cha mgogoro na badala yake inahitimisha kuwa maandamano ya Oktoba 2025 yalipangwa na kufadhiliwa. Tume imekwepa ukweli kwamba kuanzia mwaka 2019 wananchi hapa nchini walishuhudia matukio ya uchaguzi yakigeuka zoezi la uchaguzi kuwa ni zoezi la matumizi ya nguvu za dola kupoka mamlaka ya wananchi. Mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu, mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu. Jambo ambalo leo Watanzania hakuna anayejivunia kwamba yeye ndio anayeamua nani ni mbunge wake, yeye ndio anayeamua nani ni diwani wake, yeye ndio anayeamua nani ni rais wake, na kwamba hili ni jambo ambalo limefanyika baada ya maisha ya mfumo wa vyama vingi wa zaidi ya miongo mitatu ambapo Watanzania walianza kufurahia haki yao ya kuchagua viongozi. Ghafla wameingia kwenye kiza, wakipokwa mamlaka yao na kukiongezeka matumizi makubwa ya vyombo vya dola kwenye uchaguzi na watu wengi kuwa wamejeruhiwa. Tume imeshindwa kuzingatia kwamba 2020 kwa mfano kulikuwa na mauaji kama haya yalifanyika Zanzibar, watu zaidi ya 21 waliuawa, watu walijeruhiwa, akina mama walibakwa kwenye matukio ya uchaguzi, na kwamba haya ni mambo ambayo yalifanya wananchi waanze kutilia wasiwasi juu ya haki yao kama raia kuchagua viongozi wao. Tumekwenda kwenye uchaguzi huu taifa likiwa limegawanyika, kila mtu alikuwa anajua tumegawanyika kati ya kundi ambalo linaona uchaguzi huu ni maigizo kwa sababu hakuna uamuzi wa wananchi utakaoheshimiwa, lakini tume imekwepa kuliona jambo hilo kwa uzito wake. ACT Wazalendo ni kielelezo cha wazi cha dhulma ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, mgombea wetu wa ACT Wazalendo wa urais ndugu Luhaga Joelson Mpina alizuiwa kuwa mgombea kwa sababu zisizokuwa na mantiki ya kisheria. Nyie mnafahamu ilifika mahala ndugu Mpina kwa mara ya kwanza kwenye historia amekataliwa hata kupokelewa fomu yake. Maana tunakwenda kwenye uchaguzi, watu wamegawanyika. Watu wanaona uchaguzi huu ni maigizo tu, tayari watu wanajua nani ni viongozi wao. Sasa watu wanashiriki uchaguzi. Mnakwenda kwenye uchaguzi, at a start mnamzuia mgombea asirudishe hata fomu. Haya ni mambo yaliyokuwa yanatia hasira, yanayofanya wananchi waone kwamba haki yao inapotea, na ilikuwa rahisi baada ya hapo kuingia kwenye maandamano na kuonesha hisia zao, lakini tume haikuzingatia hayo mambo kama ni sehemu ya masuala muhimu yaliyopaswa kuangaliwa. Lakini jambo jingine ambalo tunatizama Tume inatoa mbinu za kuchelewesha haki badala ya kutekeleza wajibu wake wa kueleza ukweli halisi. Mathalan, tume imeshindwa kabisa kusema chochote juu ya nani aliwaua wananchi zaidi ya 518. Yaani ripoti yote tume inasema inakwepa. Kila inapofika mahala ieleze nani aloua, tume inakwepa. Tume imewakuta majeruhi 2000, zaidi ya 2000, 2390 wanasema wamepigwa risasi, lakini tume inasema imeona zaidi ya raia 518 wameuawa kwa kupigwa na vitu vyenye ncha kali. Ya wanakwepa kwamba ni risasi ndio iliyotumika. Tukikubaliana na wao kwamba ni vurugu, unaweza kujiuliza zilikuwa wapi risasi za plastiki zinazotumika kudhibiti vurugu? Ni wapi mabomu ya machozi yalitumika yakashindwa, tukalazimika kutumia silaha za moto? Ni wapi maji ya kuwasha washa ambayo yamekuwa yakitumika siku zote kukabiliana na waandamanaji na maeneo mbalimbali ambayo yana vurugu yalitumika yakashindwa, ndio risasi zikatumika? Kuanzia hatua ya kwanza, majeshi yametumia risasi kuua raia. Hapa kwetu ofisini sisi tulikuwa tunashiriki uchaguzi, lakini ofisi yetu imepigwa risasi mbili hapa. Jengo limepigwa risasi kwa sababu kulikuwa na vijana tu hapa center wana organize information. Walipokuwa wanafuatilia wale waliokuwa wanazunguka huko na kutaka kuchukua picha, wakashambulia kwa risasi hapa. Haya, hapa kulikuwa na nani ambaye alikuwa anafanya vurugu kiasi ambacho maji ya kuwasha ya kumtosha, mabomu ya machozi ya kumtosha, jeshi likaamua kutumia risasi. Kwa hiyo moja kwa moja kuanzia hatua ya kwanza, tume imekwepa kuona mvua ya risasi iliyokuwa inanyesha Dar es Salaam ikiwashambulia raia waliokuwa kwenye majumba yao. Hawa vijana walikuwa wanataka kupigwa risasi hapo walikuwa ofisini, hawakuwa hata nje ya ofisi. Badala yake tume inapendekeza kuundwa kwa tume nyingine ya uchunguzi kufanya kazi ambayo ilipaswa kufanywa na wenyewe. Yaani wametumia miezi 5 hawajajua hata nani alioua. Wanasema tupate tume nyingine ije ichunguze nani ndo aloua, lakini inajua kwamba wale waliouawa walikuwa wamebeba silaha, wale waliouawa walikuwa wanafanya fujo, wale waliouawa hena. Ni mambo ya kushangaza sana. Imetumia muda mrefu kuchunguza makosa ya waliouawa na kupigwa na kujeruhiwa kuliko kutumia muda kuchunguza nani alikuwa anaua. Haya ni mambo ya dhihaka ambayo hayapaswi kupewa nafasi katika wakati ambao taifa linaugua msiba mkubwa kama huu.